Yangu inaendana na afya yangu, ipo vizuri kwanza. Kwa hiyo nilipopata maelezo ya hapa, of course nina EP yangu, lakini baada ya daktari kuniambia unatakiwa uwe na tamaduni ya kucheki mwili, nikasema basi siwezi kuwa mwehu, mimi nimesoma, lazima nicheki mwili wangu kabla sijachia EP. Goma mmeshalisikia lile, linaitwa kichaa cha paka mama. Hilo hatari, linaachiwa, ila nikasema kwa sababu nimepata elimu nzuri na kwenda kutumia energy, nguvu, ama sivyo nisije nikakurupuka hapa nikapanda kwenye jukwaa paka anguka karogwa. Haturogwi, ni pressure, kisukari, sijui nini imepanda. Kwao nikaona kabla sijaachia EP yangu, na niwaambie kabla ya Ramadhani, kabla wiki hii haijaenda, naachia ngoma mzigo wangu. Kwao na cheki hapa leo, nakuja kucheki mwili. Kuna mtu katangaza anasema naachia album kabla ya Ramadhani, nimwambie airishe. Nakwambia kabisa airisha. Ujio wa EP yangu ni mshindo na kwenda kufungua mwaka. Ndio maana Harmonize kwa kuachia nyimbo nimwambie achia baada ya Ramadhani, sababu ni kisulisuli, upepo wa kisulisuli featuring Barobaro. Alafu kwenye chorus kwa mbali anacheza, anatembea Alikiba, ananungunika hatari. Kwa ndugu zangu ni waandishi, asanteni. Naomba management ije tupige picha. Ndugu zangu, nimeanza mwaka vizuri. Nipigieni makofi, acheni roho mbaya.